Ya peleleza katikati yangu, hata wishe nifundishe udhaifu wangu, hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua u mpenzi wangu. Amen. Wacheni tuombe.
Tuombeni, fungeni macho.
Bwana wetu Yesu Kristo, twaja mbele yako jioni, asubuhi hii tukinyenyekea kwako na kukuuliza vile ulivyosema kwa Biblia, utakuwa pamoja nasi, utatembea nasi na utakaa ndani yetu. Tena ukatuambia tukija kwa jina lako tukuombe jambo lolote utatutendea. Tupe imani ya kuamini neno lako ili tupokee ahadi zile zote ulizozinena kwa Biblia. Twaja hapa kwa hii nyumba ya wapendwa wetu tukiwa na mioyo minyenyekevu kwako ili utusaidie, kwa sababu wakati tunaishi usaidizi utatoka kwako. Sisi tunajisalimisha kwako pamoja na hii boma, utunenee na utufungue sisi wote. Tunakuhitaji ndani ya mioyo yetu sisi wote, kwa sababu kuja kwako kwa pili kuko karibu. Shida zetu zote ulituambia tukuletee, utubebee na sisi twende huru. Asante sana kwa sababu umetufungulia hiyo njia wakati uliagikwa mwili wako kwa msalaba. Sasa utuendeshe kwa mkutano huu na mwisho twajua utukufu utakurudia. Katika jina lako kuu Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Vijana wakuje hapa ili mpate mahali ya kukaa. Nani yako akuje?
Tutaimba wimbo wa kumkaribisha ndugu, Bwana usehemu yangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Nayo mali
Hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nikute mashaka, sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe Bwana, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
nayo nawe
Tunaweza kuketi. Jambo nimewasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile mmesikia, mimi naitwa James Kariuki.
Kwetu ni Narok. Natoka Narok leo asubuhi kulingana na vile tuliongea, kasema nitaweza kufika siku ya leo hapa kwenu. Ni habari zimewafikia. Nafikiri mmeshuhudiwa, na nafikiri mliposhuhudiwa mlishawishika.
Ni kweli.
Mlishawishika na yale mliambiwa. Na ni vizuri kwa sababu hakuna mtu anaweza fanya jambo lolote ila tu mwenye kufanya mambo ni Mungu. Na Mungu ndiye anahitajika kila mtu amwamini. Kwa sababu Mungu ni msaada wakati wowote kwa mtu ambaye anahitaji. Na mambo yale Mungu anayoyafanya, si mwanadamu anastahili kupewa sifa, ni Mungu anastahili kupewa sifa. Kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu, na mwanadamu hana jambo anaweza mwenyewe, kwa sababu hata yeye mwenyewe ni mdhaifu, hata na mwanadamu ni mwenye kuhitaji. Kwa hivyo yule tunamuweka mbele kwa kila kitu ni Mungu, na Mungu ndiye mnastahili kuamini. Ukimwamini Mungu, mambo anaweza fanya, kwa sababu yeye ndiye aliye na uwezo huo wa kufanya. Nafikiri wakati mlipata mkashuhudiwa, mlisikia habari ya mtoto mwingine, kijana mwingine wa mtu mwingine. Anakaa hapa Witeithie. Alikuwa na shida, na shida zile alikuwa nazo ni mtoto wao. Sijui kama shida zenu ni kama zile zile. Huyo kijana hakuwa akilala, alikuwa akienda shule anaanguka, alafu anaitwa, wanaenda wanamchukua, wanampeleka nyumbani. Hangeweza kusoma vizuri kwa sababu ya mashida aliyokuwa nazo. Mara alikuwa anaongeleshwa na wale wanamuongelesha anawaona wanasubuana. Alafu katika mambo haya wakasumbuka sana, wakaenda hospitali hapa na pale, wakatumia pesa mingi, lakini haikufua dafu. Kwa hivyo, na walikuwa hata wamempeleka hata makanisani, anaombewa, inaonekana kama imetulia tena inarudi, kulingana na imani yao. Lakini sasa ili habari inifikie, mmoja wetu mshirika aliongea na rafiki yake, aliongea na rafiki akimfanyia kazi, naye akamweleza kuna rafiki wangu ana shida, mtoto wake ako hivi na ako hivi, lakini imani zetu ama makanisa yale tumeamini tunashiriki haina uweza huo wa kuomba kwa jambo kama hilo na mtu apate kupona. Sasa naye akamweleza, sisi tuna imani hiyo, tunaomba lakini Mungu ndiye anaponya. Sasa akamuuliza, si unisaidie alafu tusaidie rafiki yangu. Akamwambia wacha tu, ngoja kidogo, nitauliza mtu ninayejua kama anaweza kuja alafu amuombe. Sikuwa nchini, nilikuwa Uganda. Alafu nikasema nitakaporudi tutakuja alafu tutaomba. Lakini nikawauliza, nikawaambia mungeenda makanisani muombe, alafu kwa maana Mungu atasikia. Wakasema tumejaribu. Sasa nilipokuja, nikakuja nikawaambia nitakuja kutoka Narok niende Thika. Wakaniambia wacha tukuje na mtoto. Nikawaambia msikuje, mimi nitakuja. Siku ile nilikuwa nataka kuja, nikaja gari ikaharibika njiani, sikuweza kufika. Nikawaambia nimehairisha lakini nitakuja. Kaniambia wacha tukuje tufute gari alafu ufike alafu utusaidie. Nikamwambia hapana, tugojee mapenzi ya Mungu. Lakini tulifika, siku ikafika.
Tukaenda na hata mwenye mtoto hata hakukubali mtoto akaombewe kwake, alimpeleka kwa rafiki yake. Tukaenda kwa rafiki yake, tukaenda sasa kuomba. Kanieleza mtoto vile anakuwa na shida. Hata kule tulienda, hiyo familia haikutaka watoto wao wawe mahali kama hapo, kwa sababu hawajui kile kinaweza fanyika. Na walifanya vizuri. Sasa mmepewa ushuhuda wa huyo kijana. Kijana kutoka alipoombewa na shida zikakwisha, kijana alirudi shule akaendelea na masomo, hata akasoma vizuri, akapita mitihani. Na sasa huyo kijana sasa hata ako secondary na anaendelea vizuri. Kutoka hapo kulikuwa na shida nyingi kwao. Sio shida tu ya mtoto, kulikuwa na shida nyingi sana. Maana mzee baba ya kijana alikuwa ananiambia kungeweza kufika kama saa 12 panya zinaweza jaa kwa nyumba, hazijulikani zinatoka wapi. Panya. Kama si panya, kunaweza kuja chura ambazo hawajui zinatoka wapi. Ikifika kama ni asubuhi zinakimbia zinatoroka. Alafu viroboto zilizokuwa kwa nyumba ni kama fumbi. Utaona zinatambaa kila mahali. Lakini baada ya kuomba, tulipoomba na tukaombea mtoto, mambo haya yote ilifika mwisho kulingana na vile walisema. Na mimi nilitembea kwao, sikuona kiroboto na chura hazikurudi kuja tena. Panya hazikurudi kuja tena, na Mungu akaleta ukombozi.
Amen.
Kwa hivyo mambo hayo ndio mumepewa. Na hata mwenye huyo mzee baba ya kijana, kuna wakati akiendesha gari, gari ilishika moto, hajui moto ulitoka wapi, ikawaka na haikuteketea. Hiyo mambo ikarudi ikawa hivyo. Sasa kwa imani yenu, sio yangu, yenu, inaweza fanya mambo. Imani yenu inaweza fanya, kwa sababu hata maandiko yenyewe, watu wote wa Mungu amewatendea, wanatendewa kwa imani yao.
Amen. Amen.
Kwa maana hata kama mimi nina imani na wewe huna imani, utilie shaka, hakuna kitu kinaweza endelea. Kwa hivyo mnastahili kuamini nyinyi wazazi. Haya, nyinyi hata ndio mna shida nyingi kuliko mimi, kwa sababu shida iko kwenu, mzigo uko kwenu, kusumbuka, si nyinyi ndio mnasumbuka. Kwa hivyo nyinyi ndio mnastahili kuamini.
Amen.
Mama watoto ni nani? Wewe ni wewe mwene ciana?
Ĩĩ.
Ithe wao eko?
Ithe wao
Baba yao ako wapi?
e thabarĩ. Ĩĩ, nĩekugĩte nĩekũgeria gũkorwo kuo.
Lakini si nilikueleza hata baba angestahili ya kuweko.
Ĩĩ.
Na nilikuambia nitakuja saa 4 kwa sababu nina shughuli nyingi.
Ĩĩ.
Nyinyi watoto hamjambo? Hamjambo?
Hatujambo.
Mnasoma? Wewe unasoma standard? Uko university? Na wewe?
Class 5.
Class 5. Na wewe?
Class 5.
Muko darasa moja? Na wewe?
Class 7.
Class 7. Oh, si vizuri. Mtaamini Mungu? Kabisa. Mnataka Mungu awasaidie? Shida ishe. Yeah? Mkiamini shida itaisha kabisa, haitarudia tena.
Amen.
Na Mungu huyo akiwasaidia, mtamfuata?
Mtamwamini eh? Alafu muwe mkiomba, alafu shida iondoke, kwa maana itaondoka mkiamini eh? Eh? Si mnataka iondoke ndio muweze kusoma eh? Na msisumbuke tena mkiamini huyo Mungu shida na msome masomo vizuri bila shida eh? Si ni kweli? Kwa hivyo imani ndio inatakikana, kwa sababu maandiko inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anapendezwa na imani, na imani inatokana na kusikia neno la Mungu eh? Hakuna mahali pengine imani inaweza toka, inatoka kwa kusikia neno la Mungu. Imani ni kuamini mambo ambayo hayaonekani eh? Na mambo hayo yako.
Amen. Amen.
Kama vile Mungu tunamwamini Mungu na Mungu hao, lakini ako.
Amen. Amen.
Nayo imani ni kuamini mambo yale Mungu ameahidi yako, hata kama hatuyaoni, tunaamini kwa sababu Mungu aliyesema na ndiye tunajua ako, hata hayo amesema yako.
Amen.
Kama tunamwamini yako, hata mambo yale amesema yako.
Amen.
Kwa hivyo imani si kuona, imani ni kuamini mambo yale ambayo yanayotarajiwa ya kwamba yako. Kwa hivyo hivyo ndivyo imani ilivyo, na Mungu anataka iwe hivyo, kwa sababu kitu tunaona na macho si imani. Kitu unaona na macho si imani, haiwezi kuwa imani kwa sababu unaona. Na Mungu haendi na kuona, Mungu anaenenda na kuamini eh?
Amen.
Na hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kwa hivyo wakati rafiki yenu mlipoongea na yeye alafu akarudi akatupigia simu, alipata simu ya huyu ndio iliingia, huyu Joseph, tulikuwa Uganda. Sasa nikasema wakati nitakuja tutakutana. Kwa hivyo imefika wakati tukutane. Mkiamini shida zenu
Amen.
zitaisha, kwa sababu si tumeona yale Mungu ametenda. Kuna msichana mwingine alikuwa na shida ya kuanguka, akitumwa dukani, anakutana na mtu akimuongelesha anaanguka, anajisahau kabisa, hajui kule ako. Hata akiamka hapo hajui kama ako na pesa. Sasa hata hakuwa anafanya mambo mazuri, na shida hiyo huyo mtoto aliipata shule, huyo msichana. Wacha huyu sasa tunaongea, nimeongea habari zake, huyo ni mwingine. Kukaja wazungu kutoka sijui ni nchi ya Amerika. Hawa kama wazungu hawa wanakuja kama kusaidia shule, ni watu wanaodai ya kwamba ni waaminio, hawa wanajiita masisters eh? Na kutoka hapo yale mambo walifanyiwa, kutoka hapo huyo msichana akawa na shida, na shida ikawa hapo hangeweza kusoma vizuri. Kutoka sasa akawa na hiyo shida, tunapata habari. Siku moja tuliwatembelea tu, tukamkuta, wakatuambia shida. Hata hatukuwa tayari sisi, ni kuenda tulienda kuwaona tu. Msichana tukaomba na msichana mambo yake ikaisha. Kutoka siku hiyo hata mtihani alifanya akapita vizuri sana, na hata sasa baada ya hapo akafanya mtihani sasa, nafikiri sasa ako form 2. Ameenda form 2 kutoka siku hiyo ya kwamba hangeendelea na masomo. Kwa hivyo tunajua kuna Mungu.
Kuna Mungu. Amen. Amen.
Sisi hatuna, hata kama tukiomba mkose kuamini, hatuwezi kulaumiwa.
Sababu sisi tunaamini.
Amen. Amen.
Ni nyinyi muamini na msiangalie hali.
Amen.
Msiangalie vile mambo iko, ni kuamini. Kwa sababu najua shida ile mnapitia. Shida iko. Na hii mambo hata ilikuweko hata siku za Yesu na zimekuweko. Na hata wazazi walikuwa hata wanapeleka watoto kwa Yesu waombewe. Na hata mgonjwa alikuwa anapeleka mgonjwa wake aombewe. Kwa hivyo hii mambo yalikuweko na hata mambo hayo yako. Na si kusema ati Yesu hayuko.
Amen.
Yesu bado ako.
Amen.
Maana Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hajabadilika. Lakini watu wengine hata makanisa yale watu wanashiriki, wanaabudu Mungu wa historia. Ati Mungu wanaabudu Mungu wa historia. Matũraga na Ngai wa rũgano. History. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti rũgano.
Amen.
Nĩ
Moyo.
Ngai wĩho na e muoyo.
Amen.
Na nĩ atũire tondũ nĩwe ugĩte niĩ nĩ niĩ ũmũthĩ, ira na tene na tene.
Amen.
Angĩkorwo nĩekire ũndũ ira, nĩekire indo, nĩarekĩte ũndũ ira rĩ, ona ũmũthĩ no eke na nĩageka rũciũ.
Amen. Amen.
Tondũ nĩwe wĩka kĩndũ kĩrĩa, na Ngai endaga o ũndũ ũmwe, Ngai endaga o mũndũ ũgũtherenda amũhũthĩre, tondũ Ngai ndarĩ na guoko kũngĩ, ekũhũthĩra guoko kwa mũndũ. Ndarĩ na kũgũrũ kũngĩ, ekũhũthĩra kũgũrũ kwa mũndũ. Nĩgetha akinye harĩa hena thĩna rĩ, ekũhũthĩra mũndũ. Mũndũ ũcio akorwo nĩ ta ngari ya mũkua.
Kiswahili. Kiswahili.
Ciana nĩ mwaigua Gĩkũyũ? Nĩ mũĩ Gĩkũyũ? Biũ?
Ah, good.
Oh. Tutarudi Kiswahili basi. Yaani Mungu anahitaji mtu ambaye atajitoa, alafu amshike, amtumie.
Amen.
Mungu hana mkono mwingine wa kutumia, atatumia mkono wa mwanadamu. Kama anataka kutembea, atatumia mtu, miguu ya mtu. Kama vile Mungu alipotaka kupelekea mtu mwingine wokovu aliyekuwa anatoka kuomba kutoka Jerusalem, mtu wa Ethiopia. Mtu huyo akitembea, Mungu alishika mtu anaitwa Philip. Philip akachukuliwa akaenda jangwani. Akakuta huyo mtu akienda na farasi zake. Akaona akisoma kitabu, naye akamuuliza, unaelewa mambo yale unasoma? Akamwambia, sielewi, ila tu mtu akuje anisaidie. Sasa Philip akaingia kwa hiyo chariot, wakaenda wakiongea, akamwanzia hapo anasoma. Kutoka hapo akaamini, akabatizwa, sijui maji ilitoka wapi jangwani, na kutoka hapo hawakuona Philip tena. Lakini unaona Mungu alitumia miguu ya mtu. Kwa hivyo hata leo Mungu huyo bado ako.
Ako. Amen.
Kwa sababu sasa Mungu, wakati Mungu alifanya mambo yale kwa huyo mtu wa Witeithie, Ni kama daraja aliweka. Alafu sasa hiyo daraja ndio sasa inapa. Ukasikia ushuhuda ukisimuliwa na rafiki yako unapomweleza shida ulizo nazo, naye amesikia, naye akakueleza, kwa sababu Mungu ndivyo anaendesha mambo yake.
Yeah. Amen.
Hakuna haunijui, Hata aliyekueleza hayuko, hajakuja. Aliyekushuhudia ako wapi? Ũrĩa wakũheire rũgano rũrũ eko? Hakuja? Si nilimwambia akuje? Niliambia akuje, hukumuita?
Ndio mimi. Ndio mimi nilimshuhudia.
We nĩwe wamwĩrire?
Eh,
We rĩu nĩwe sister yao?
Ya ithe wa Jeff.
We nĩwe mwarĩ wa nyina?
Mm.
Oh, koguo wĩ haha.
Wa
Koguo rĩu we wĩna copy.
Nĩnyonete magegania maku.
Koguo ũrĩa ndĩraheana nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga?
Nĩndĩramenya.
Okay.
Amen.
Oh.
Nĩnyonete mwana ũrakua akĩriũka.
Amen.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo kama huyu ndiye aliyekushuhudia, hakuweko, ni kupata alipata habari na ndugu yake.
Mm. Mm.
Na vile kwao kulikuwa na shida nyingi sana, huyu anajua hata kuko. Eh?
Mm.
Eh. Wamenya mũthuri ũcio ũngĩ wanyu nĩ ahũrĩire thimũ na ũru mũingĩ mũno.
Mm. Mhm. Nĩ nderirwo nĩ ithe wa Jeff.
Nĩwerirwo?
Mm.
Anjĩrire nĩekũndwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩtwekĩra maũndũ make intaneti-inĩ.
Mm. Mm.
Niĩ ti niĩ ndekĩrire.
Mm.
Nĩ andũ moire magĩkĩra.
Mm.
Rĩu rĩ, mũndũ ũcio augire atĩrĩrĩ, ahũrĩra thimũ anjĩrire nĩ mũhonoki.
Mhm.
Akaniambia ni mtu ameokoka na anaomba Mungu.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa ile mambo umepewa ni uongo.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sasa mi nataka hivi, kama ni uongo, nataka na wewe ukuje ueleze vile ilivyo uongo.
Mhm. Mm.
Alafu na mimi nijue kweli ni uongo.
Ni uongo.
Alafu sasa na nikikuja nataka
Mm.
tuonane.
Mm.
Aliniambia hata hataki kuniona.
Mhm.
Sitaki hata tuonane.
Mm.
Na ulikuwa unanipigia simu basi ya nini?
Mhm. Mm.
Si ungekaa, nisikie upande yote, nisikie huko na nikusikie.
Mm.
Akaniambia hapana, sitaki tuonane. Nikamwambia basi kama hutaki tuonane na basi mambo ifike hapo.
Mm.
Akaniambia sasa una mtu sasa akitajirika ni kuabudu ameabudu shetani. Nikamwambia inawezekana.
Mm.
Kwa sababu sio wote wanapata pesa na njia halali.
Halali. Mm.
Tukafikisha wapi?
Hapo.
Kwa hivyo kama ni ndugu yako, sasa mkikutana umwambie ule mzee wewe umemuona.
Mm. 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 Siwezi ongea na yeye hiyo mambo kwa sababu hata mimi pia naogopa.
Sasa mimi ndio huyu. Sisi tunajua kuna shida dunia na kuna watu wanauza watu wao ndio watajirike.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Kuna msichana mwingine alikuwa na shida nyingi sana, wakapewa habari, eh?
Mhm.
Wakanipigia simu wakanisumbua sana, hata hakuna wakati simu walikuwa wanapiga sijui mara ngapi kwa siku. Sasa mpaka nikaamua kwenda kwao. Nikatoka Narok nikaenda Maralal. Eh?
Mhm.
Na nikafika kwao mwendo wa saa 6. Msichana huyo alikuwa amesumbuliwa sana na ni mtu wao alikuwa anamuuza. Aliponishuhudia mambo yale alishuhudia, hata vile alikuwa anatumwa aende akaangushe gari. Eh? Huyo msichana kama vile alikuwa amewekwa na hizo nguvu, Akiangalia mwanaume hivi na macho, akurore ũguo, kuma hau no kũmũrũmĩrĩra. Eh? Akurore ũguo wĩ mũndũrũme, ũkũmuma thutha ta ngui. Eh? Maitho make ũrĩa mahanĩte, eh? Ũrĩa ekĩtwo. Yeye ndiye alinishuhudia.
Mm.
Sasa tulipofika tuliomba, na tulipoomba msichana
Mm.
akakombolewa. Hata sasa ingawa hata hakutaka kufuata Mungu alikombolewa. Lakini yule mtu aliyekuwa anafanya hayo mambo ni wa kifamilia. Mwishowe alikufa huyo mtu. Alikufa. Lakini alikuwa amesumbua hiyo familia. Anataka sijui nini ili wasirithi shamba waliokuwa wamewachiwa. Kwa hivyo mambo tunajua kuna mambo mengi duniani. Na watu wengi wanafanya hayo mambo ni watu wanadai wanaamini Mungu.
Mm. Mm.
Wanaenda hata makanisani.
Mm.
Lakini si waabudu wa Mungu. Wanaabudu miungu mingi, miungu mingine.
Mm.
Kwa hivyo sasa ile kitu iko, nyinyi mmuamini na Mungu atawasaidia. Na mambo ya Mungu haiuzwi. It's a free gift.
Amen. Amen.
Ni kipawa cha bure, kwa sababu kama nimepewa kipawa mimi sikununua.
Mm.
Kwa hivyo hata nami siwezi uza.
Amen.
Mm.
Yeah. Kwa Kwa hivyo ni kipawa Mungu amepeana Mungu alisema umepewa bure, peaneni bure, peaneni bure. Kwa hivyo sisi ndio sababu tumekuja mahali hapa. Sisi hatukuja kwa ajili ya mambo mengine.
Amen.
Kile tunaamini ni hii Biblia. Eh? Ndio Biblia ile inasomwa na watu wote. Eh? Lakini kwa neema tumepewa na Mungu tunaifuata vile ilivyo. Na watu wote hata mkisikia wakisema wameokoka hawajaokoka. Eh? Niko barabara hii zaidi ya miaka, ninaelekea miaka 40 nikihubiri. Kwa hivyo nimeona mengi. Mimi sipeleki mtu kanisani. Mimi namuonyesha Mungu. Apate Mungu. Kanisa hazipeleki watu mahali. Kanisa tu ni kuwaigisha katika nyumba kama hii. Alafu zinarudi hawa wahubiri wanawafanya watumwa wenu. Eh? Yaani mnawatumikia kuliko wawatumikie. Hakuna ibada wanaweza fanya bila pesa. Eh? Ukifika kubatizwa utatoa pesa. Eh? Ufanye hivi ni pesa. Kila kitu ni. Kwa hivyo na ni maandiko ati watajitajirisha na nyinyi. Eh? Si nilikuambia hata chai sitaki. Eh? Nimekunywa hata saa hii nimekunywa chai barabarani. Kwa hivyo chai yako
Chai iko.
Chai yako sitaki mimi. Mimi naambiaga mtu kabla sijakuja. Sitaki mtu awe mzigo ati akisumbuka kwa ajili yangu. Na kwa sababu umevumilia kutoka siku hiyo, nyinyi ndio wewe ndio ulipiga simu, tukaongea, alafu ukatumana simu, tumeongea na wao. Kwa hivyo sasa mambo yote sisi tutaomba na muamini na mambo itatendeka na Mungu atawasaidia.
Amen.
Nataka kusoma maandiko kidogo hapa. Marko 10, Marko 9. 23. Nitasoma maandiko kadhaa kwa sababu mambo yote ni lazima tusome maandiko.
Mark 9. Mark 9.
Maandiko ni lazima tusome kwa sababu ndio inaleta imani, ndio inaleta imani. Inasema hivi, ameenda wapi mama?
Sijui kama ni kalamu anaangalia.
Angalia tu, sina haraka na karatasi. Lakini acha akuje.
Amen.
Amekuja. Ulikuwa unatafuta kalamu? Umekopata?
Nikupe kalamu? Iko. Na karatasi nikupe?
Na kabla hatujasoma, acha tuombe, sijaomba.
Amen.
Acha tuombe. Tuombeni, tufunge macho. Bwana Yesu Kristo, tunashukuru jina lako.
Amen. Yes, Father.
Asante kwa neema umetupea mchana wa leo.
Amen. Help us.
Asante kwa mkono wako umekuwa juu yetu katika safari. Umetuondolea mkono wa adui.
Amen.
Ndio sababu tumefika katika kikao hiki ambacho tulialikwa na Mungu wetu. Tumeshukuru kwa sababu umetuwezesha kufika. Unajua ya kwamba Mungu hatukuwa na mpangilio hata wa mambo haya.
Amen. Amen.
Hata mambo haya hayakuwa katika mawazo yetu, lakini yalikuwa katika mawazo yako hata kabla misingi ya dunia.
Amen. Amen.
Ni wewe ulisema ati hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu.
Amen.
Mungu wetu, ni wewe umeongoza hatua zetu tuweze kufika katika hiki kikao. Mungu wetu, unajua ni kwa nini tuko hapa. Kuna shida na hakuna mwingine anaweza toa hiyo
Amen.
Wamesumbuka, wamejaribu hapa na pale na wameshindwa. Na wakati mtu ameshindwa, ndipo wakati wewe Mungu unaonekana.
Amen. Yes, Father.
Wakati sisi tunajaribu kuweza, tuna jambo tunafanya, hivyo Mungu hauhusiki. Lakini tutakapofika kikomo na njia ifike katika kikomo, tukugeukie Mungu wetu, nawe unashuka ukatusaidia.
Yes, Father. Amen. Amen.
Maana ulisema huwezi shiriki utukufu wako na mwanadamu.
Amen.
Mungu wetu, kwa sababu wewe ndiye ulieneza mambo haya, wewe ndiye umejishuhudia.
Amen.
Wakati ulifanya mambo hayo, ulijua ni nini unataka kufanya. Hakuna mahali tulidai tulifanya, ni wewe umefanya.
Amen.
Na wewe Mungu, kwa maana ulifanya, hata sasa ufanye, kwa sababu wewe ulitukuza jina lako.
Amen. Amen.
Mungu wetu, na ushuhudiwe, na hatujui utashuhudiwa katika ubali gani, lakini waacha jina lako Yesu Kristo kujulikana.
Amen. Amen.
Yesu Kristo yule wa Nazareth angali anaishi.
Amen.
Yesu ulisema nilikuwa nimekufa, lakini sasa ninaishi milele.
Amen.
Kwa hivyo wewe Yesu Kristo uliye jana na leo na hata milele, na kuomba ukahurumia familia hii, na Mungu wetu ukaleta ukombozi, ukakomboa hawa watoto.
Amen. Amen.
Mungu wetu, tunajua kuna mmoja tu na ni adui na ni mtesi ndiye anayewatesa. Badala wafurahie afya na wafurahie maisha yao, Mungu wetu, Shetani amekuja kuwaangamiza, na kwa sababu ni mtesi amekuja kuwatesa.
Amen. Amen.
Lakini sisi tumekuja hapa tukiwa tumeamini, na tumekuja na lile jina ulilotuambia ambalo ni jina la ahadi, ati jambo lolote tutaliomba kwa jina lako utalitenda.
Amen. Amen.
Nataka uyatende mambo haya kwa ajili ya utukufu wako na sifa zote zikurudie.
Amen. Yes, Father.
Tunaposoma neno lako Mungu wetu, tunataka utupe ufunuo na kuelewa, maana Mungu wetu, neno lako lisipotangulizwa hakuna jambo lingine linaweza kuendelea.
Amen. Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu, twajua hata uko hapa, maana malaika zako wanatuongoza, na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen. Acha nisome maandiko. Tasoma maandiko kadhaa. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth.
Amen.
And straightway the father and the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou my main unbelief.
Amen.
When Jesus saw that the people come running together, he rebuked the foul spirit and saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him.
Amen.
And the spirit cried and left his toes and come out of him, and he was as one dead, insomuch that many said, He is dead. But Jesus took him up by the hand and lifted him up, and he rose. And when he was come into the house, his disciple asked him privately, Why could not we cast him out? And he said unto them, This kind I cannot forth by nothing but by the prayer and fasting.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alisema alitenda, nataka uyatende mambo haya kwa ajili ya utukufu wako na sifa zote zikurudie.
Amen. Yes, Father.
Tunaposoma neno lako Mungu wetu, tunataka utupe ufunuo na kuelewa, maana Mungu wetu, neno lako lisipotangulizwa hakuna jambo lingine linaweza kuendelea.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu, twajua hata uko hapa, maana malaika zako wanatuongoza, na tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen. Acha nisome maandiko. Tasoma maandiko kadhaa.
Jesus said unto him, "If thou canst believe, all things are possible to him that believeth."
Amen.
And straightway the father and the child cried out and said with tears, "Lord, I believe, help thou my main unbelief."
Amen.
When Jesus saw that the people come running together, he rebuked the foul spirit and saying unto him, "Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him."
Amen.
And the spirit cried and left his toes and come out of him, and he was as one dead, insomuch that many said, "He is dead." But Jesus took him up by the hand and lifted him up, and he rose. And when he was come into the house, his disciples asked him privately, "Why could not we cast him out?" And he said unto them, "This kind I cannot forth by nothing but by the prayer and fasting."
Amen.
Kwa hivyo Yesu alisema mambo yote yawezekana kwa wale waaminio. Kila kitu kinawezekana kwa imani. Pasipo imani haiwezekani. Kwa hivyo ndivyo tunasema ni heri nyinyi muamini, na mkiamini yote yatawezekana.
Amen.
Na Mungu tena akikufanyia kitu, Mungu anataka sana shukurani, kumrudishia hana kitu kingine anahitaji.
Amen. Amen.
Kuna wakati Yesu aliponya vipofu 10. Alipoponya vipofu 10, mmoja ndiye alikuja kurudisha shukurani. Akamuuliza, na wale wengine 9 na wote waliponywa wako wapi? Kwa nini hawakuja kurudisha shukurani? Kwa hivyo Yesu anataka shukurani sana.
Amen.
Anataka shukurani sana. Kwa hivyo sasa kile kitu kinahitajika ni muamini. Acha nisome maandiko mengine, kitabu cha Waibrania. Waibrania 11 inasema hivi kuanzia 1. Now faith is substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it elder obtain good report.
Amen.
Through faith we understand that the world are formed by the word of God, so that things which are seen are not made on things which do appear. By faith Abel offered unto God most excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous. God testified of his gift, and by it he being dead yet speaketh. By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found because God had translated him. Before his translation, he had this testimony that he pleased God. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is rewarded of them that diligently seek him. Ati kwa imani ndio inapendeza Mungu, kuamini mambo hayo ambayo hayaonekani na mambo hayo yako. Halafu kuna mambo mengine. Nataka kusoma kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka 15, 26. And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and will to do that which is right in his sight, and will give ear to his commandment And keep all his statutes. I will put none of those diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians. For I am the Lord that healeth thee.
Amen.
Maana yeye ndiye Bwana akuponya. Psalms 103. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, my soul, and forget not all his benefits, who forgiveth all thine iniquity, and who healeth all their diseases.
Amen. Amen.
Yeye ndiye anaponya magonjwa magonjwa yote.
Yote. Amen.
Ya, na usije ukasahau na mambo yale ambayo amewahi
Amen. Amen.
kukufanyia. Ndio inasema hapa, forget not all his benefits, kwa sababu ni mengi Mungu awe amefanyia watu. Kwa hivyo nimebakisha tu maandiko sehemu tatu, alafu nisimulie kidogo. Kawati?
Naenda kuchukua Bible.
Eh?
Naenda kuchukua Bible.
Ah, leta Bible yako. Unayo?
Uko nayo?
Lete basi.
Huyu ndiye mgonjwa.
Asijali, si anaenda kuleta Bible. Si yako sawa?
Sawa.
Hebu tuanze kwanza, tuende Numbers number 21, the book of Numbers 21. Numbers 21. Kuna tunasoma safari ya wana wa Israeli kidogo, tuanzie 5. And the people speak against God and against Moses, wherefore have ye brought us up out of the Egypt to die in the wilderness? For there is no bread, neither there any water, and our soul rolleth this light bread. And the Lord sent fiery serpent among the people, and they bite the people, and much people of Israel died. And therefore the Lord come, and therefore the people come to Moses and said, we have sinned. We have sinned, for we have spoken against the Lord and against thee. Pray unto the Lord that he take away the serpent from us. And Moses prayed for the people. And the Lord said unto Moses, make thee a fiery serpent, and set it upon a pole. And it shall come to pass that everyone that is bitten, when he looketh upon it, Shall live. And Moses made a serpent of brass and put it upon a pole. And it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he behold the serpent of brass, he lived.
Amen.
And the children of Israel set it forward and pitched Oboth, and they journeyed from Oboth and pitched the Elim in the wilderness which is before Moab toward the sun rising.
Amen.
Hmm?
Amen.
Kwa hivyo wakati watu walipomkosea Mungu kwa kunena juu ya Musa, na safari haikuwa ya Musa, Mungu alipoadhibu watu hawa aliwaadhibu, akatuma nyoka za moto zikiuma mtu anakufa. Eh? Naye walipomlilia Mungu walisemaje? Kitu kimoja walivyotambua walipoenda kwa Musa walisema tumefanya dhambi.
Amen.
Hiyo ndio ile kitu tunatakiwa kutambua, ati ya kwamba tumefanya dhambi.
Amen. Amen.
Hatuwezi kujihesabu sisi tu kitu tumefanya makosa.
Mm.
Kuna mambo mengine yanaweza kukupata kwa sababu ya mambo yale wewe mwenyewe umefanya wewe mwenyewe, na saa zingine badala Mungu akupitie wewe, anaweza pitia mahali atakuguza vizuri, eh? Yani ona no akigere mwana nigetha ruo rũu rũgũkore we, ĩni nigetha ũigue ruo, nigetha ũhote kũmũgarũra. No ta rĩngĩ ti mwana wĩna ti mwana wĩna thĩna.
Amen.
No rĩngĩ we nĩwe wĩhĩtie. Rĩu no wĩrire, no wonire mehia maku wĩrire na ndũgetare ta wĩkĩ, yani usijihesabu kama kitu.
Amen.
Rĩu John chapter 3. John chapter 3 tunasoma kuanzia 12, chapter 3:12. If I have told you earthly things and you believe it not, how shall you believe if I tell you of heavenly things? And no man hath ascended up to heaven, but he that cometh down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven.
Amen.
And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life.
Amen. Amen.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Amen.
Hivyo ni kusema ya kwamba kile kivuli kilikuwa jangwani, yule nyoka wa shamba aliyetengenezwa jangwani, kitu ambacho ni vitu vilitolewa vya kawaida vikatengenezwa, lakini ni kwa sababu ni neno la Mungu ati imetengenezwa kwa ajili ya shida zao. Mungu akasema yule ataangalia huyo nyoka, ni kitu hakiko hai, akiangalia atapo, na yule hataangalia atakufa. Na watu wale hawakuangalia walikufa, lakini yule aliangalia, kwa sababu ni neno limetoka katika kinywa cha Mungu, alipona.
Amen. Amen.
Eh?
Amen. Alipona.
Haya, sababu ya hiyo kitu kiwe hivyo ni kitu hakina uhai, kilikuwa ni kivuli vile Yesu atakufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Amen.
akufe kabisa, ili naye atuokoe.
Amen.
Naye ndiye akasema vile ile nyoka iliinuliwa jangwani, hivyo ndivyo inampasa naye mwana wa Adamu aangikwe mti, ili yule atamwangalia naye aishi.
Amen.
Kwa sababu Adamu na Hawa, nyoka iliwauma katika shamba la Edeni. Ilipowauma kwa kukubali Katika maisha yetu kukaingia mauti. Tulipoingiwa na mauti, kile kinaweza kutoa mauti hii ni kumwangalia Yesu peke yake. Na tukimwangalia Yesu, Yesu ndiye ana mambo yote. Ndiye Mungu atuponyaye. Ndiye Mungu atupatiaye uzima wa milele. Ndiye aponyaye magonjwa yetu yote. Aliyekuwa jangwani ndiye anaye sisi sasa. Kwa hivyo kama aliwaponya, hata na sisi tukiamini atatuponya.
Amen.
Hivyo ndivyo tunastahili kuliamini neno la Mungu. Tunaliamini na msingi huo. Ati ya kwamba Mungu ako na anaishi na anatenda, si Mungu ati aliyekufa na akasahaulika. Na Mungu yule tunaongea habari zake si Mungu wa watu, ni Mungu aishi.
Amen.
Na siku hizi Mungu huyo hayuko mbinguni. Mungu anaishi ndani ya watu.
Amen. Amen.
Sasa Mungu anaishi
Amen.
ndani ya watu. Kwa sababu Mungu alisema siku za mwisho nitamwaga roho wangu
Mm.
ndani, nitamwaga roho yangu kwa watu, kwa wote wenye mwili alio wa juu.
Mwili.
Kwa hivyo Mungu siku hizi haishi mbinguni, anaishi ndani ya mioyo ya wanadamu, anatembea na miguu.
Amen. Mm. Amen.
Mnaweza kuuliza inasemaje? Si maandiko inasema ati nilikuwa mgonjwa ukakuja ukaniangalia hospitali.
Mm. Mm.
Hata mlevi, hata wale wanasema hakuna Mungu, wakisikia Mungu ako hospitali, kuna mtu hatataka kwenda kumuona.
Atataka.
Andũ maigue Ngai e thibitarĩ, ona arĩa maugaga gũtirĩ Ngai othe matigũthiĩ makone Ngai ũcio wa magegania.
Ewe. Ewe.
No rĩu e thibitarĩ, akomete thibitarĩ e thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ.
Amen.
No ũgũthiĩ kũmuona? Gũtirĩ. Akĩrĩ mũndũ ng'ania akĩrĩ wĩ thibitarĩ.
Mm.
No Ngai e thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩkũ?
Osh.
Mwĩrĩ nĩguo ũrwarĩte, no Ngai ti mũrwaru.
Amen.
No tondũ Ngai akoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio, mwĩrĩ ũcio wathiĩ thibitarĩ onake Ngai aha.
Yeah. Amen.
Naye Mungu huyo ako wapi?
Amen.
Hivyo ni kusema yule tu mtu wa kawaida atasema wacha nikaone fulani, aende amuone, ampee mkate ama soda, bila kujua siku ya hukumu ataambiwa kuja hapa wewe uliyenifariji nilipokuwa mgonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Lini? Wakati ulitendea mmoja wa hawa, mimi ndio ulinitendea.
Amen. Amen.
Wakati Paulo alikuwa anaudhi kanisa, Yesu alipokutana naye alimuuliza kwa nini unaniudhi?
Mm.
Lakini alikuwa anaona ni wanadamu, lakini kumbe Yesu ako ndani ya wanadamu.
Mm.
Kwa hivyo akiudhi hawa wanadamu na akiwapiga, alikuwa anapiga nani?
Amen. Yes.
Alikuwa anapiga Yesu. Hivyo hata Yesu siku hizi ako ndani ya miili ya wanadamu, lakini kujua ndiyo gumu, kwa sababu hakuna mahali utaona.
Amen. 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 Mm. Yeah.
Na Mungu akiwa ndani ya mtu, Mungu hajiinui.
Ah.
Mungu ni mnyenyekevu sana. He is so humble.
Amen. Amen.
Alitoka utukufuni akaja duniani akawa ni Mungu pamoja nasi, Imanueli, Alikiwa na mwili kama wangu, akiwa na nguo moja, hakuwa na nguo mbili.
Amen.
Muumba wa mbingu na nchi, hakuwa na nyumba, hakujenga, analala hata hujui analala wapi, na ni muumba wa mbingu na, lakini alikuwa hapa duniani.
Amen. Mm. Amen.
Nilikuja kwa watu wangu na watu wangu hawakunipokea, lakini wale walionipokea niliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Na mnajua vizuri maandiko hayo ikisema Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo alikuwa ni Mungu pamoja nasi kwa sababu alikuwa amevaa mwili.
Amen. Mm.
Akatoka Mungu aliyekuwa juu akakuja sasa, si Mungu juu ya watu, ni Mungu pamoja na watu, Imanueli. Sasa si Mungu pamoja na watu, ni Mungu ndani ya watu.
Amen.
Sasa ni Mungu ndani ya, akipatia mtu Roho wake Mtakatifu aingie ndani ya mwili wa mwanadamu, huyo Mungu anatembea na miguu na watu.
Mm. Amen.
Na ni lazima, kwa sababu ni neno lake, ni lazima aliweke. Nilikuwa mgeni ukanikaribisha kwako.
Amen. Mm.
Lini? Hata hukumbuki. Kumbe ni mwanadamu alikutembelea akiwa na Mungu ndani, na wewe ukaona kama ni mwanadamu, lakini ni Mungu alikuwa ndani ya mwili wa mwanadamu.
Mm. Mm. Amen.
Maana maandiko inasema hamjui ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani ya miili yenu. Miili yenu ni hekalu ya Roho wa Mungu mliyepewa na Mungu, mliyepewa na Mungu.
Mm. Amen. Amen.
Lakini sasa hiyo watu waliwacha, wanafikiri kuwa na Mungu ni kuwa kanisani. Hakuna. Sasa maandiko ya mwisho ni Marko, ni mtu.
Ni upepo nafikiri. Labda upepo. Ama ni mtu? Labda upepo.
Tunataka kusoma Marko 16. Tunataka kusoma kuanzia 15. Inasema hivi. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned.
Amen.
And those signs shall follow them that believe.
Amen.
In my name they shall cast out devils, and they shall speak with new tongues. They shall take up serpent, and if they drink deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hand on the sick, and they shall recover. Yeah. Hivyo ndivyo maandiko inavyosema.
Amen.
Ati ishara hizi zitafuatana na wale waaminiao. Wakiwekelea wagonjwa mikono watapona, watatoa pepo na zitatoka watu.
Amen. Amen.
Ni maandiko na lazima itimie. Mimi ni Mungu niponyaye magonjwa yenu yote.
Amen.
Mkinisikia na msikize sauti yangu kwa na mtende yale yote nisemayo, magonjwa hayo
Amen.
sitawaletea kama yale ambayo ninawaletea watu ambao hawaamini Mungu. Kwa hivyo hakuna ugonjwa kwa Mungu ambao hawezi fanya kuponya.
Amen.
Alisema magonjwa yo hivyo, hata kansa alijua itakuja na akasema yote.
Yote. Amen. Yote. Amen.
Ya. Kwa hivyo yote anafanya, na akasema hata pepo tutawekelea watu mikono na hata pepo ziwatoke.
Itaweza. Anafanya. Amen. Amen.
Hivyo ni kusema hilo ni neno lake. Eh? Na tumeona.
Amen.
Eh? Kwa hivyo sasa mambo yote inawezekana.
Amen.
Na yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana.
Amen.
Sasa Mungu anasema kwa yeyote yule aaminiaye kwake yaweze.
Amen.
Alafu na sisi wanadamu tunasema kwa Mungu yawe.
Yawezekana.
Kwa hivyo sasa mpira umetupiwa kila mmoja. Wewe unamtupia Mungu naye Mungu anakutupia. Anasema kwa yule aaminia yote yawe.
Yawezekana.
Hivyo tukiwa sasa sisi ni waaminio itaweze.
Amen. Amen.
Tukiamini itaweze.
Amen.
Ya?
Amen.
Mkiamini itawe.
Inawezekana. Amen.
Mnaamini itawezekana? Hebu nione na mikono.
Amen. Nani anaamini? Amen. Amen.
Kwa hivyo sasa nitawaombea. Si ni kweli? Mnataka niwaombee kila mtu? Haya, tukifika kuwaombea nitawawekelea mikono niwaombee na mfunge na muamini ati ya kwamba umeombewa na ugonjwa umeisha.
Amen. Amen.
Na mambo yale na kukiwa kuna mambo inaweza kuja, eh? Unasema katika jina la Yesu Kristo, wewe rudi nyuma. Hilo jina uliamini linaweza yote.
Amen.
Eh? Ati linaweza? Hilo jina lina nguvu. Maandiko inasema ati hapa, inasema hapa hivi, kwa jina lake tutatoa pepo.
Amen.
In my name you will cast out devils.
Yeah. Amen.
Eh?
Amen.
Ndivyo tumesoma, wacha turudie. Ama ni mimi sikusoma vizuri? Eh? Alafu ujisikilie wewe mwenyewe. Nasema hivi, Biblia hii iko hai.
Amen. Amen.
Eh? 16:15. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature.
He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And those signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
Amen.
They shall lay hand on the sick, and they shall recover.
Amen. Amen.
John 14. Nasema hivi 14:14. If ye shall ask anything in my name, I will do it.
Amen.
If you love me, keep my commandments.
Amen.
You see? 13 nasema, and whosoever shall ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son.
Amen. Amen.
If you shall ask anything in my name, I will do it.
Amen.
And in my name you shall cast devils.
Amen.
In my name you will lay hands, and they shall.
Amen. Amen.
Hiyo ni neno la Mungu ambalo haliwezi tanguka.
Amen.
Na ni lazima Mungu awe na shahidi. Mungu hajawahi jiwacha bila shahidi.
Amina.
God had a witness.
Amen.
Kwa hivyo hata leo ana shahidi.
Amen.
Yeah. Andũ aku meka mahana nĩkĩ gĩthĩna kĩmathĩnagia?
Yambirie na ũyũ, sijui kama niongee Kiswahili ama
Ongea tu. Ilianza na
Ilianza na huyu akiwa form 2. Form 2 kama anaenda form 3. Akaanza kuanguka ile epilepsy. Na amekuwa akikunywa dawa tangu hiyo wakati. Lakini ile siku atasahau kukunywa dawa, anaanguka.
Na daktari wamesema ni hiyo paralysis.
Daktari mwenye anamsahia ako university, aliingia university hii mwaka, last year, ako first year. Daktari mwenye anamuona university amekuambia nini? Tuambie.
Physician alikuwa anasema anashuku juu watu wenye anajua wamegonjeka epilepsy kuanguka inakuanga more common, kwa hivyo akarecommend tuende tukaone daktari mwingine.
Lakini ile inanisumbua ya huyu mtoto ni okay, ameanguka Nairobi kama hiyo wakati tulikuwa tuna register university, alianguka huko, lakini tukamhudumia na akapata nafuu. Anaangukanga sana usiku kwa kitanda. Hiyo kitu humshika sana usiku. Usiku wa saa 6, saa 7, saa 8 nasikia kitanda imeanza kutingika na nikienda kumwangalia ame ukura maitho.
Okay.
Na ametoa ulimi nje, anatoa mate, mate mingi sana sana, lazima tumwekee kitu. Alafu ame kauka. Hata ukijaribu kum straighten hivi hawezi.
Kumstraighten.
Alafu hiyo kitu humwacha amedhoofika sana. So after some time ana recover, lakini anasahau memory, memory inaenda kama siku 3, hata hatajua ni nini ilifanyika. So kuna siku alienda kutembelea sister yangu mwenye anaishi Ruiru. Hiyo kitu ikampata saa 11. Na sasa venye ilimpata,
Ulikuwa umemtuma huko Ruiru?
Na daktari hawajasema labda ni katika kama katika brain ikiwa na gap, unajua ikiwa na gap ikiwa na vacuum mtu huanguka.
amefanywa hizo test, amefanywa hiyo hata ile MRI ile inaingishwa mashine haionyeshani.
Okay. Oh, okay. Sawa.
So inaonekananga kuna kitu anapiganana na yeye usiku ya akianguka hivi.
Oh. Okay.
'Cause hata ya mwisho kufanyika nilikuwa nakwambia ni last month
Saa ile uliniambia alikuwa anataka, kuna kitu ilikuwa inataka kuingia.
Alikuwa usiku, sisi tulisikia amescream.
Okay, sasa mkiamini itawezekana.
Very, very sharp scream. Na akasema alikuwa amesikia kitu nyeusi kama shadow inakuja
Hiyo tu ndio sasa.
Kumuingia.
kumuengulf, kumzunguka. Na ile mayowe alipiga, hata sijawahi sikia mtu amepiga, mpaka baba yake hushangaa mpaka wa leo.
Okay, sawa.
Aliscream.
Tulia madam. Piga magoti.
Piga magoti.
Keito tutikwenda rugano ng'ano nyingi. Kuja tu hapa karibu na kaa hapo. Mfunge macho, niombee mmoja kwa mmoja.
Kila mtu afunge kabisa.
Fungeni macho kabisa, mfunge macho. Fungeni macho. Lord, I believe. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Lord, I believe. All I believe. All things are possible. Lord, I believe.
Amen.
Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, tumekaribia kiti chako cha rehema.
Yes. Amen. You are so faithful.
Mungu wetu, kile tunajua umekalia kwa ajili ya nafsi zetu.
Amen. Amen.
Mungu wetu, tumekuja mbele zako kwa ajili ya huyu aliye mbele zetu.
Amen.
Mungu wetu, unaona kusumbuka na unaona mateso aliyonayo.
Yes, Father. You are able, Lord. You have power.
Tunajua kuna mtesi mmoja tu na ni Shetani. Mungu wetu, ni wewe ulisema, Mungu wetu, twende ulimwengu kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, wa kuamini na kubatizwa wataokoka.
Amen. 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 Amen.
Ukasema Mungu wetu, tutawekea wagonjwa mikono na tukiwawekea mikono watapona.
Amen. Amen. Amen.
Ukasema Mungu wetu, hata tutatoa pepo kwa jina lako.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele zako, mimi tu ni mdhaifu kama mtu yule mwingine, na hata mkono wangu hauna nguvu yoyote, lakini najua Bwana, mkono huu kuna mkono unawakilisha.
Yes, Father. Remember us. Amen.
Na kuomba Bwana Yesu Kristo, wacha wewe mkono wako uliye na nguvu ukawa Mungu umewekelea msichana huyu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, kusumbuka kwa huyu msichana, Mungu wetu, tunataka kufike mwisho.
Amen.
Litukuze jina lako Mungu wetu katika nyumba hii.
Amen.
Baba, vile anavyosumbuka, vile anavyoanguka, Mungu wetu ukamhurumia na Mungu wetu ukamsaidia.
Amen. Amen.
Na kama Mungu ametenda dhambi, na kuomba Bwana ukamsamehe dhambi zake.
Yes, Father. Amen. Yes, dear Lord.
Mimi nimemwekelea mkono nikijua ya kwamba mimi ni mtumishi wako, sijawahi dai chochote.
Amen. Amen.
Ni wewe tu uliona inafaa unishike unitumie kwa ajili ya utukufu wako.
Amen. Amen.
Bwana, ni wewe umeshuhudia mambo uliyofanya, na mambo hayo uliyofanya yamefanya ushuhuda
Amen.
huo ufike katika nyumba hii.
Amen.
Bwana, sijui zaidi ya hapa ushuhuda huu utaupeleka wapi, kwa maana Mungu wewe utashuhudiwa.
Amen. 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 Remember us again, Lord.
Wewe shetani usumbuae na mtesi utesae, nguvu zote zinakuja kusumbua huyu msichana aendapo shule, alalapo, Mungu wetu, hizo nguvu za yule muovu naziamuru kutoka sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes, Father. Amen. We in the realm, Lord. Yes, Father. So Lord.
Wewe Shetani hautakuwa na mamlaka juu yake kutoka sasa na kuendelea.
Amen. Amen.
Na kuamuru katika jina la Yesu Kristo utoke ndani yake, na kutoka hapa Mungu kuendelea, wacha jina lako litukuzwe.
You never change, Lord. Amen.
Na Mungu wetu, wacha malaika wako ambaye anatazama uso wako kwa ajili yake siku zote akutazame.
Amen. Amen.
Na mimi naomba nikiamini, hata kama kuna maradhi mengine katika mwili wake Mungu wetu, Bwana namwekea mikono apate afya kwa jina lako.
Yes, Father. Amen. Amen.
Ulisema tukiomba jambo lote kwa jina lako utalifanya.
Amen. Amen.
Mungu wetu, naamini umesikia maombi katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tumeomba. Amina. Amina.
Amen. Amen.
Uamini? Umeamini? Kuja. Mwingine? Kijana, umeamini? Utapona. Sawa, tuombeni. Bwana Yesu Kristo, ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Mungu wetu, tumekuja hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes, Father.
Hatukuwa na mpangilio wala hatukuwa tumepanga, lakini wacha liwe ni wazo lako ulilokuwa nalo hata kabla misingi ya dunia.
Amen. That is true. Amen. Amen.
Ulisema tulipewa bure na Mungu wetu, nasi tupeane bure.
Yes, Father. Amen.
Hatujadai chochote, wala tunapoenda tunasikia kuogopa na kutetemeka, lakini hii ni mambo yale umefanya.
Amen.
Mungu wetu, unalishuhudia jina lako. Namuombea huyu kijana, Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lile ulisema Mungu wetu, tukiomba kwa jina lako utayafanya.
Hey. Amen.
Hebu yafanye Mungu wetu, wewe ujitukuze.
Yes. Amen.
Mungu wetu, nguvu zote za giza na nguvu zote za zile zinasumbua zisije zikamsumbua huyu mtoto.
Amen. Amen. Yes, Father.
Wewe shetani hauna mamlaka tena katika huyu kijana, na kuamuru wewe shetani na nguvu zako na malaika zako wa giza wasije wakamtesa huyu kijana katika jina la Yesu Kristo, usije ukamkaribia tena.
Amen. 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 Amen.
Na ninaomba nikiamini, Mungu wetu, jina lako utalitukuza.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo, ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Ulisema tutawekelea wagonjwa mikono na watapata afya.
Yes, Father. You are worthy is true.
Nimemwekelea huyu mikono Mungu wetu. Mikono hii ni midhaifu, lakini kuna mkono. Mkono moja ni wa Yesu Kristo.
Your word is power, Lord.
Ule ulipokuwa Galilaya ulitembea hapa na pale ukiponya wagonjwa waliopagawa na pepo wachafu.
Amen. Amen.
Mungu wetu, waliokuwa na kifafa, waliokuwa Mungu wetu wameteswa na Ibilisi, na wote walipoletwa kwako Mungu wetu uliwaponya.
Mm. Amen. Amen.
Kwa maana ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Hata leo wewe ni mponyaji, lakini mikono yetu ni ya kukuwakilisha,
Amen.
Amen.
na mkono wako uko hapa Mungu wetu.
Yes, Father.
Sasa Bwana, naomba kwa huyu kijana, Mungu wetu umponye, na nguvu zote zinazomsumbua familia hii zisije zikapata mamlaka tena.
Amen. Yes, dear Lord. Amen. Yes, Father.
Kuwe na furaha na kuwe na amani na kujulikane ati kutoka siku ile kulikuja watu wa Mungu, mambo yalibadilika.
Your word is true. Amen. Yes, Father. Remember
Na ninaomba nikiamini katika hilo jina la Yesu Kristo, nimemwekelea mikono apate afya na aponywe na mambo mengine yote katika jina lako yasimkaribie.
Amen. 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 Amen.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
Sawa.
Amen.
Umeamini? Sawa, tutuombeni.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, ni wewe yule jana na leo na hata milele.
Yes, Father.
Nimekuja mbele zako nikiamini wewe ni Mungu usiyebadilika.
Amen. Amen.
Wewe shetani mtesi na mwenye kusumbua, hautasumbua huyu msichana tena.
Amen.
Nimekuja mbele zako wewe shetani katika jina la Yesu Kristo, lile ambalo alisema ukiombea wagonjwa kwa jina lako watapona.
Amen. You are the same, Lord. Thank you, Father.
Ukasema Yesu Kristo, na ahadi zako ni zile za milele, hakuna wakati zinavunjika.
How great you are, Lord.
Wewe shetani ambaye wewe unamsumbua, namwekelea huyu mkono kwa ajili ya maradhi yote uliyosema ati wewe ni Mungu utuponyaye magonjwa yetu yote.
Amen.
Magonjwa yote aponywe, nguvu zote za shetani ambazo zinamsumbua.
Amen. Amen.
Mungu wetu, wewe shetani mtesi na mwenye kusumbua na mwenye kugandamiza, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, usiwe na mamlaka tena juu ya huyu. Na kutoka sasa wewe shetani, kule ulikotoka, na kuamuru ukarudi, na usije ukapata nafasi tena katika familia hii.
Amen. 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 How great you are.
Na huyu namuombea apate afya na aweze kuendelea na masomo yake pasipo jambo lingine.
You are so faithful. Amen.
Kwa hivyo nguvu zote za giza na nguvu zote za watesi naziamuru katika jina la Bwana Yesu Kristo, toka na usije ukamkaribia.
Amen. Amen. Amen.
Na ninaamini Bwana umefanya kwa sababu ni jina lako.
Amen.
Hatukujitangaza wala tukasema tunaweza, lakini umejitangaza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Dada mpendwa, pokea uponyaji wako.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Ombea mpaka wazazi. You pray for the parents.
Ati?
You pray for the parents also.
Mama. Bwana Yesu Kristo, hata mzazi mwenye kuitana amekuja.
Yes, dear Lord. Amen.
Najua ana uchungu, hakuna mtu mwingine anaguzwa na mashida ya watoto kama mama.
Amen.
Anasumbuka usiku hapa na pale, akikosa hata kulala, akiona vile watoto wanavyosumbuka.
Thank you to deliver him, Lord.
Na hata naye amekuja kwako. Mungu wetu, kusije shetani atatoka hapa ajifiche mahali fulani.
Amen.
Kwa hivyo sasa nakabidhi huyu mama mikononi mwako, umsaidie.
Amen. Amen.
Akuitapo ukamsikiliza.
Amen.
Na Mungu wetu ninamuombea na nikimwekelea mkono katika jina la Bwana Yesu Kristo apate afya na nguvu zote za shetani zikashindwa.
Amen. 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 Yes, dear Lord.
Na tunaomba tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya familia hii.
Na mimi nimekuja magonjwa yote
Wanawe.
Amen.
Mungu aombee magonjwa yote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo, ulisema hakuna mtu akija kwako hautamfukuza.
Yes, dear Lord. You are the mighty conqueror.
Hata naye amekuja kwako na huwezi kumfukuza Mungu wetu.
You conquer even death. Thank you.
Zawadi yako yote ni ya bure. Mungu wetu, tunajua hakuna mponyaji zaidi ya wewe.
Thank
Tumeamini hata sio dawa zinaponya, ni wewe unaponya.
you. Amen. Amen.
Haukututuma kwa daktari wala haukututuma kwa dawa.
Yes, Father. Amen.
Ulisema mimi ndiye Bwana niponyaye magonjwa yenu yote. Bwana, jitukuze, tukuza jina lako.
Amen.
Namwekelea mkono kwa ajili amesema hata anataka kuponywa.
Mm.
Na Mungu wetu, wacha apokee uponyaji wake katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jitukuze na ushuhuda huu uenee kila mahali, kujulikane wewe Yesu Kristo ni wewe yule jana na leo na hata milele, hati ya kwamba bado unaishi.
Amen. Amen.
Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Amen.
Mwanake nĩakwenda kũhoya? Eh? Haya, sawa. Bwana Yesu Kristo, hata mwingine amekuja.
Amen. Yes, Father.
Ni wewe ujuaye moyo wa kila mmoja, maana mioyo yetu uliijua hata kabla ya misingi ya ulimwengu.
It is true, dear Lord. Amen.
Huu ni mkono wako na maajabu yako, maana wewe ndio ulipanga mpango huu. Hatukupanga, lakini uliupanga. Namuombea kwa kile anachohitaji. Unajua moyo wake, na Mungu wetu, mioyo yetu unaiona kama mchana.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza sitirika katika machoni pako, maana wewe wajua mioyo ya wanadamu. Kama vile ulivyojua Daudi, Mungu wetu, ndivyo hata nasi unatujua.
Amen.
Namuombea kwa kile anachohitaji, na Mungu wetu sijui sana kile anahitaji, lakini wewe unajua, ukampa kulingana na shauku ya moyo wake.
Mm. Amen. Amen.
Namuombea hata wokovu na kuomba hata mfungue macho aweze kujua njia hii iliyoandaliwa ya siku za mwisho, na nguvu Zote za giza na mkono wa shetani ukamuondolea.
Amen. Amen. Amen.
Na ninaomba nikiamini nimemwekelea mkono apate kile anachohitaji, kuponywa aponywe, na Mungu wetu akujue.
Amen. Amen.
Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Tuombe sasa tumalize.
Tufunge.
Fungeni macho, fungeni macho, alafu tuombe.
Fungeni macho.
Bwana Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kwa ajili ya familia hii.
Amen. Yes, Lord. Amen.
Mungu, wewe ni yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Tunaomba Mungu wetu kile kinachosumbua familia hii.
Yes, Father.
Mungu wetu, kutoka ule mlango wa kuingilia boma, malaika zako walinde.
Amen. Amen.
Mungu wetu, kusije kukaingia uovu mwingine.
Amen.
Nguvu zote za giza ambazo zinakuja katika hii familia, vile zilivyokuja, tunasiamuru katika jina la Yesu Kristo, sitoke katika hii nyumba, sirudi kule zilitoka.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Wewe shetani hauna mamlaka tena katika nyumba hii.
Amen. Yes, Father.
Wewe jitukuze Yesu Kristo, kuwa mlinzi
Amen.
Yes.
wa nyumba hii.
Amen.
Mungu wetu, hata baba wa familia hii, Mungu wetu tunamuombea popote alipo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu, na wewe umulinde na hata apokee baraka hizi.
Yes, Father. Amen.
Washa ushuhuda, wewe ujishuhudie kutoka hapa na kuendelea, mambo yale ambayo wameyaona wasije wakayaona tena.
Amen.
Na Mungu wetu tunaomba tukiamini umesikia maombi yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumekuamuru wewe shetani, usiwe na mamlaka katika nyumba hii, na wewe ujionyeshe.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu wetu, acha nyumba hii ukaisaidia ikawa nyumba ya kumcha Mungu, na imuche Mungu ule aliye wa kweli.
Amen.
Mungu wetu, kwa sababu kuna Mungu wa kweli, na Mungu wetu tunataka wakujue huyo Mungu.
Amen.
Wanapoona maajabu yako, wasaidie wasije wakasahau.
Yes, Father. Amen.
Na Mungu wetu wakutafute wakupate wewe.
Amen.
Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Amini tu. Amini tu. Yote yatendeka. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Yote yatendeka.
Amini tu.
Amen.
Jesus
Jesus is here.
Oh,
Jesus is here. All things are possible. Jesus is here.
Amen.
Jesus is here.
oh,
Jesus is here. All things are possible. Jesus is here.
Amen. No, amen.
Wanjiru, unasikiaje?
Mm. Amen.
Ile mapepo ulikuwa unasikia?
Hiyo sasa, hiyo imeisha katika jina la Yesu.
Amen. Hiyo imeisha. Amen.
Imefanya nini?
Amen.
Imeisha, eh? Na ukisikia kitu namwambia shetani shindwe katika jina la Yesu.
Onani nyina nĩ amenya.
Amina.
Nyina ona nĩ amenya yauga.
Naguo.